DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready ku drop na story zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Story ya kwanza leo hii inatoka Bongo Tanzania kwenye account ya Instagram ya Weusi. Ukizungumzia Nikki wa Pili ni Mweusi, Mr Beneficial pia mtu wa karibu sana na Weusi, wameposti clip mbalimbali zikionyesha kwamba kuna ujio wa ngoma yao mpya kabisa. Sijajua kwamba ngoma hii inaitwaje, lakini kuna vipande mbalimbali ambavyo vinaenea kwenye mitandao ya kijamii na hii tumeikuta kwenye akaunti ya Mr Beneficial, mtu wa karibu kabisa na Weusi, au sio?
Aibu zinakatwa weka vileo, tunaita majini pandisha leo, ndani masinema zima video, mauno kuzungushwa kama kombeo. Mama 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 mama
Showtime, showtime, showtime.
mama mama.
Yeah, humu ndani hakuna kitu haina bei. Wepanda na maneno tukipanda bei. Na si ndo makontao tuli.
Story ya pili leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikuambie kwamba Wizkid ni moja kati ya washikaji wakali ambao wanafanya vizuri sana. Nikukumbushe kwamba mwaka huu 2019 Wizkid alijipa nafasi kidogo ya kupumzika, alafu aanze kufanya tena new release. Lakini kabla hajafanya new release mwaka huu 2019, right, nataka nikusanue kwamba sasa hivi mwimbaji huyo Wizkid amekuwa msanii wa kwanza Afrika kuwa na chupa yake mwenyewe, yani custom build ya kinywaji cha Ciroc. Julai mwaka 2018 Wizkid alikutana na Didi ambaye ni msimamizi mkuu wa masuala ya masoko pamoja na promotion ya kinywaji hicho tangu mwaka 2007. Sasa kwenye account ya Instagram ya Wizkid, watu wengi wa bara la Afrika wameshangazwa sana na Wizkid kuendelea kushabikia masuala ya pombe wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kanye West amemfanyia surprise mke wake Kim Kardashian kwa kumpeleka Las Vegas na kumkutanisha live na Celine Dion juzi Mei 25. Sasa achana na mtoko, story ya mjini ni kwamba Kanye West karushiwa madongo kwa kurudia nguo ambazo alikuwa amezivaa mara nyingi nyingi sana. So kuna picha nyingine inaonyesha Mei 6, 2019 kwenye tamasha la Met Gala pande za New York, Kanye West alirudia nguo hizo hizo. So wataalamu wa mambo wanadai kwamba Kanye West ni mtu ambaye hajali, lakini pia ni king of fashion kwa ulimwengu huu wa sasa wa fashion. Juzi nilikuletea story kuhusiana na Meek Mill kwamba anatamani kupangua sana mashtaka yake na kuwa free, yani asiwe under probation, au sio? Sasa Meek Mill amezuiwa kuingia kwenye hoteli ambayo inafahamika kama Cosmopolitan pande za Las Vegas. Alidai kwamba ubaguzi wa rangi umetawala sana. Meek Mill ameweka video hiyo kwenye Instagram yake wakibishana na walinzi wa hoteli hiyo ambayo ina casino pia, na alikuwa anataka kuingia ndani. Mtandao wa TMZ umeeleza kuwa walinzi hao walimzuia Meek Mill kuingia kutokana na sababu walizozitaja kwamba hakufuata utaratibu wa kuingia, hivyo walimkataza. Lakini Meek Mill ameweka hii kama kibaguzi, kwamba ni ubaguzi wa rangi, kwamba Meek Mill ni mweusi na watu weusi hawatakiwi kuingia kwenye hoteli hiyo. Hii hapa ni DsInTheMorning. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.